Okay, sasa nini kitakukwamisha wewe ushindwe kulima tangawizi mwaka huu, mwaka 2026? Kitakacho kukwamisha usilime au usifanikiwe kwenye project ya kilimo cha tangawizi mwaka 2026. Angalia vitu hivi. Kitu cha kwanza, kama hautajua shamba lipi utalilima, itakuwa ujue miezi kadhaa kabla, miezi 3 hata 4 kabla, kwamba shamba lipi utalilima kwa ajili ya tangawizi. Na kama hujui au hujatembelewa na mtaalamu au haujui chochote kuhusiana na shamba kwamba shamba litafaa au haitafaa, ni vitu ambavyo pia vitakupa kilimo cha kubeti, yani utakuwa hujui kama uko sahihi ama hauko sahihi. Kitu kingine ambacho kinaweza kukukwamisha wewe kwenye uchaguzi wa mbegu, umeona ginger salting. Kwenye uchaguzi wa mbegu hapa, hakikisha unafanya uchaguzi wa mbegu ambayo ukiipanda tangawizi inaota. Sawa? Haitakiwi shambani kuwe kuna variation sana mimea inayoota, I mean tangawizi. Inatakiwa kuwe kuna mfanano fulani wa tangawizi, lakini hii inatokana na uchaguzi wa mbegu. Otherwise utaona kuna variation, kuna sehemu nyingine imeota, kuna sehemu nyingine kama imeungua, kuna sehemu nyingine kama yani inakuwa kinyonge, lakini kuna sehemu nyingine imechanua. Sasa kwa nini hayo yote yatokee wakati inawezekana na unaelezwa kila siku kwamba ujitahidi kufanya salting ya mbegu? Tuko pamoja eh? Lakini kitu kingine ambacho kitakufelisha wewe mpaka sasa kama unafikiria kulima lakini haufikirii hivi vitu. Kitu kingine ni kama shamba lako litahitaji kutumia mbolea ya samadi ama utatumia mbolea za viwandani. Kwa haya yote inatakiwa uyajue kabla, uyajue mapema kwa ajili ya kusaidia wewe kuweza kufanya kitu katika hali ya usahihi. Tunaona kabisa kwamba kwenye upande wa hata mabenki, taasisi za kifedha wanakopesha kupitia project mbalimbali za kilimo. Tumeona hata kwenye parachichi wanakopesha, tumeona hicho kitu eh. Imagine kwenye parachichi wanakopesha. Je, ukifanya vizuri kwenye tangawizi watashindwa kukopesha? Ni project ambayo inawezeka, ni project ambayo ina definition, project ambayo kama umeiandaa kimtiririko, ni project ambayo inaelezeka, mtu anakuelewa ambacho unazungumzia na ambacho unakifanya. Kwa hiyo ili usifeli, hakikisha unajipanga mapema. Lakini kitu kingine ambacho kitakukwamisha kwenye issue nyingine ni upande wa budget. Upande wa budget kuna namna nyingi. Ukiweza kushare na sisi mapema, tutajua wapi utaipata tangawizi ambayo itakuwa ni mbegu, kwa sababu tangawizi yenyewe, mbegu yenyewe ni tangawizi yenyewe. Kwa hiyo hakikisha vitu vingi unavipangilia mapema. Kulima isiwe dharura, kulima ujipange, kulima pia isikunyime kuendelea na maisha mengine kwa sababu unalima. Itatokea hivyo endapo umechukulia kilimo katika hali ya wepesi, katika hali ya kuchukulia poa, kwa maana kwamba muda unafika wewe ndio unafikiria kulima, so you make it kama dharura fulani. Kwa hiyo hakikisha unazingatia hayo ili usishindwe kufanya vizuri kwenye kilimo cha tangawizi. Asante.